Ndugu zangu wakina Baba Levo, wakina Mwijaku, acheni kelele. Kelele hazina msaada katika maisha. Busara ni kitu ambacho kinaishi miaka 100, sio noise.
Sio noise.
Noise haina mpango katika maisha. Wamwige Mr. Pimbi. Leo nimeletewa picha, imesafiri, imevuka mpaka boda.
Boda.
Kusafiri ni jambo la kawaida ujue, lakini mtu kuacha shughuli zake, kuacha mambo yake yote, kuitelekeza familia yake kwa muda kadhaa, kuja kwako wewe Mr. Pimbi kukukabidhi picha, tena ametoka boda Burundi, Kigoma, Kigoma Dar es Salaam. Safari ya Dar es Salaam Kigoma tu Dar es Salaam siku 3. Amefika hapa. Unataka nini? Unajua wapo wanafiki ambao watasema tumetengeneza. Naomba vyeti vyako, naomba vitambulisho vyako.
Hii ni wazi kabisa, ninayo, ni wazi.
Wapo watu mimi nawajua.
Ni ndo tarehe ya kuingia tarehe 6 hii.
Mr. Pimbi ni muongo, anatengeneza kiki hapa Jamhuri ya Muungano wa nani?
Ndiyo, wa Burundi.
Republic of Burundi, Republic de Burundi, Republic of Burundi. Hii hapa. Ni raia wa Burundi, ni mwananchi wa Burundi, ametoka Burundi kuja nchini Tanzania, Dar es Salaam, kumfuata Mr. Pimbi kukabidhi kitu ambacho amekuja nacho, na amekuja na picha ambayo imechorwa Mr.
Kweli.
Pimbi. Mimi sitaki kujua picha ikoje, inafananaje, vyovyote itakavyokuwa picha mimi nitaipokea kwa mikono miwili, na mimi nataka nikwambie hiki kitu ni kikubwa sana kuliko kitu chochote ningekipata. Mimi niseme nitakuja kuongea kwa niaba yako, lakini niwaambie ndugu zangu, niwaonye ndugu zangu na kina Mwijaku, sisi wote ni Watanzania, sisi wote wa Afrika Mashariki, sisi wote watoto wa Afrika.
Uwaonye.
Lazima tupeane upendo. Huwezi kuwa wewe Mr. Pimbi unatema madini tu, alafu unaona manufaa ya madini unakaa kimya, hutaki kuwaelimisha wenzangu. Nawaambia ndugu zangu kina Baba Levo, Mwijaku, Dr. Kumbuka na wengine, igeni mfano kwangu Mr. Pimbi.
Watakubali, lakini akina Baba Levo watakubali fakti zako.
Wakubali wasikubali, kuna muda utafika maji yatakaa shingoni, yatasogelea pua, utasalenda tu.
Kwa hiyo Baba Levo atanyoosha mikono juu, Mr. Pimbi bwana, mimi nimesurrender.
Sio yeye, hadi kaka yangu Echibaba.
We.
Namwambia kakangu Echibaba, pangilia mistari vizuri. Mmoja wa watu ambao hako wiki sana kwenye kuongea kaka yangu Echibaba. Nataka nimwambie kaka yangu Echibaba, umeona busara za Mr. Pimbi, umeona fakti za Mr. Pimbi, watu wanakata mawimbi, watu wanavuka boda, country to country, region to region, hadi Dar es Salaam kuja kumwona Mr. Pimbi. Sio mchezo baba. Burundi tu Kigoma, Kigoma tu Dar es Salaam, ni mikoa mingapi mtu anaivuka? Amebeba picha hii, ameishikilia, hata kuchanika isichanike. Naomba tufungue.
Fungue picha. Imetoka Burundi na jamaa mwenyewe aliyoleta picha ndio hiyo. Bwana Mr. Pimbi, how do you feel?
Picha imechorwa kwa mkono.
Kwa kweli I'm very proud, I'm very very proud. Najisikia faraja kubwa sana. Hii picha imechora, yani mtu amechora. Na imechorwa kwa siku ngapi ndugu yangu?
Siku 3.
Picha imechorwa kwa siku 3, imagine. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni jambo la kujivunia. Binafsi kama Mr. Pimbi, hiki sio kitu kidogo. Unanielewa? Ni kitu kizito sana. Mtu anatoka nchi jirani kama Burundi, anavuka boda, anavuka mikoa kibao, anakuja kutafuta Mr. Pimbi mpaka anakupata. Kwa mimi niseme tu nashukuru sana kwa support yako ndugu yangu. Nashukuru sana kwa hii zawadi yako, na mimi nikwambie tu mawe yatakuja kila siku. Mawe hayatapungua. Mimi nitaendelea kupiga mawe kila siku. Nina vita kubwa sana, lakini vita hii kwangu, kwa sababu ya upendo wenu watu kama nyinyi, ninaweza kushinda vita dhidi ya watu ambao wameanzisha vita dhidi ya Mr. Pimbi. Nitapambana nao, nitahakikisha wanatoka jasho na damu na wanasalenda. Picha hii hapa, the President CEO of Pimbi Empire. Unafanya vizuri na kukubali.
Mambo hayo unyama unyamani.
Mambo mazito from Burundi jamani. From Burundi. Asanteni sana se.
Sawa, bwana Burundi yes.
Nashukuru.
Picha ndio hiyo tumeshaiona ndugu yangu. Sasa unawaambia nini Watanzania?
Watanzania kwanza ni kuwashukuru. Wanionyesha moyo wa kunielekeza pita hapa na hapa. Ndiyo, ni watu ambao wana upendo, wana moyo wa kizalendo. Nawashukuru sana. Pili, namshukuru tena kunipa nafasi, ni mtu mkubwa. Sio mtu ambaye unampata hapa na hapa, ni mtu mkubwa. Yani nashukuru kwa heshima zake kwa kweli, nakushukuru.
Sana kunipokea. Heshima ulionipa kweli nitaitunza vizuri, nitaendelea kuheshimu, nitaendelea basi kusikiliza interview zako, busara zako, fakti zako, mashow zako kali, yani kila kitu fresh.
Sawa. Bwana sisi
Habari ndugu wa Tanzania, ndugu zangu waandishi wa habari, tumekutana hapa kwa lengo moja tu. Huyu mnayemuona hapa ni mwananchi wa Burundi, ni raia wa Burundi na makazi yake yako Burundi, anaishi Burundi. Nilipokea simu ilikuwa ni majira ya saa 2 saa 3 ya simu yake. Nikapokea simu kwamba bana, mimi ni fulani natokea Burundi, ni shabiki yako na kukubali sana, lakini nimekuja na zawadi yako ambayo kwa mwanzo sikujua ni zawadi gani na sijataka kwanza kumuuliza sana ni zawadi gani. Unajua huwezi kumuuliza mtu umekuja na zawadi gani? Hapana. Lakini nilipofika kuonana naye ndo nikagundua ni zawadi ya aina gani, na mimi nikaona binafsi kama Mr. Pimbi sio vyema nipokee na nyinyi ndugu zangu msipate kujua na waandishi wa habari wapate kujua, lakini huyu ametoka kwao Burundi. Basi watakaopata fursa ya kutazama waliompa baraka za kuja huku nao wapate kujua kwamba kumbe yule ndugu wetu aliyetuaga anakwenda Tanzania kwa ajili ya kumkabidhi picha Mr. Pimbi amefika salama salimini. Huyu hapa nadhani kwa kabla hatujaendelea zaidi ajitambulishe, alafu baada ya kujitambulisha sasa tutafungua picha alafu mambo mengine yataendelea.
Sawa.
Jitambulishe.
Burundi mwenyewe ndio bwana ni aje?
Karibu sana. Salama.
Karibu sana Tanzania bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu na nyinyi pia nashukuru.
Sawa bwana, Watanzania wanatamani sana kufahamu kitu gani ambacho kimetokea hapa.
Kwanza mimi jina langu Dieudonne Nduwayo, naishi Burundi, mimi ni Murundi. Kitu ambacho kimenifanya mimi nitoke huko niliko ni kwa ajili ya upendo na heshima kwa Mr. P, mzee wa busara, mzee wa fakti. Tunamfuatilia sana kule kupitia PTV Tanzania, Mpengo TV na vinginevyo. Wanafanya kwanza, hongera, mnafanya vizuri sana. Mama watoto, mke wangu alisema ukimkosa yule ni mtu mkubwa, labda msafiri, huenda amekwenda nje ya nchi, upitie mtu anaitwa Pweleza, tutamfuata kule. Sijui ya kwamba amefanya kazi PTV. Sasa hapo napata bahati na baraka kubwa na heshima kubwa kumuona aliyenifanya mimi nitoke huko niliko. Nimekuja kwanza nimejipanga miaka mitatu ambayo imeisha, ikashindikana, mara nakosa pesa, mara mke wangu kalazwa hospitali, ila nimeshukuru leo mwaka huyu nimeanza vizuri, na mkabidhi picha. Lengo langu ni kumuonyesha ya kwamba kule si mimi peke yangu, mataifa kule wanakupenda, wanakuheshimu, wanakukubali, na mimi nampenda, namuheshimu, namkubali sana
Naam.
Okay.
kupitia busara zake, fakti zake.